Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli kwenye hiki ambacho mwanadada Khadija, eti mwanadada mama yetu Khadija Kopa aliweza kuzungumza siku ya jana kuhusiana na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kuolewa na Diamond Platnumz baada ya Diamond kusema kuwa atamuoa Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo Khadija Kopa akaulizwa vipi maandalizi tayari ameshaanza kufanyika kwa sababu tayari Ramadhani imefika, ni mwezi wa tatu tu mwanzoni. Lakini Khadija Kopa akasema hakuna chochote ambacho amekiona mpaka sasa hivi. Hakuna mtu yeyote ambaye amekwenda nyumbani kutoa posa wala hakuna hizo taarifa nyumbani za ndoa ya Zuchu. Maana yake ni propaganda tu. Khadija Kopa anasema ni propaganda za Diamond Platnumz, hadithi za bunuasi kama ambavyo kila siku jamaa waga anasema kwamba bwana noa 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 noa, lakini mwisho wa siku ndio hivyo jamaa aoi. Kwa hivyo comment za watu ni nyingi baada ya Khadija Kopa kuwa amesema hivyo, ambapo huyu akaja akasema kwamba huyu mama jamani hajawahi kutaka kuongelea kabisa uhusiano la mwanae hata siku moja. Akasema kwamba anapendaga tu anavyowajibu kila akiulizwa kuhusu Diamond na Zuchu, eti kamuulizeni mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba mama mbona kama ana mchamba mwandishi jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba mwacheni mama wa watu jamani. Kwa sababu kwamba mama hacheki na wowote. Kwa sababu kwamba Kopa kama Kopa kuu hana mambo mengi. Kwa sababu kwamba huyu mama majibu yake yananikoshaga sana mie. Akasema pia kwamba tulieni, hata Wema tulianza naye hivi hivi, sasa hivi yuko na uozo. Kwa sababu kwamba yani nasemaje, anasema huyu mama anavyowajibu waandishi mpaka raha. Akasema kwamba jamani hawa anasemaje huyo? Anasema kwamba yani hawa bwana watu wanamuuliza mama eti juzi tumekuona na mwanao. Anasema kwamba sijui alitaka amuone na mama yake. Anasema kwamba yani anasema kwamba Khadija Kopa achana nao. Anasema kwamba wala usiwajibu kuhusiana na ndoa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba huyo mwandishi eti anamuuliza Khadija Kopa kuwa mwanao mwambie Diamond Platnumz kwamba mwanao muulize kama Diamond Platnumz atamuoa. Asa kwamba sasa respect for my mother's Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mama acheki na wowote, hatari kweli kweli. Anasema kawapa vichambo vya hatari waandishi wa habari. Akasema pia kwamba ila mama hapendi hilo swali, ni basi tu. Watu wanasema hivyo kwamba bwana mama inavyoonekana ni kwamba hapendagi sana kuulizwa kuhusiana na Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo basi tu, atafanyaje sasa, watu wana mkomalia.
Kwa kwenye mkutano wa Chama cha Mapinduzi juzi kati, na kuna baadhi ya wasanii wengi sana walielekea kule. Mmoja wao ni Diamond Platnumz. Baada ya kutoka pale, kuna clip ilisambaa sana kwenye mitandao akiwa na Nandy na Mwijaku pembeni alikuwepo pale, na moja kati ya kitu ambacho kikizungumza ni kuelekea kufunga ndoa na Zuchu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda na pengine nikawa nimesema nikikutana na Bi Khadija nimuulize vipi posa ishakuja na tutarajie ndoa.
Mimi sijamuona mtu kuleta posa wala sijaona ndoa, sijui hizo habari, sizijui. Ikiwa itatokezea utakuja niuliza. Leo usiniulize habari za basi sizijui.
Lakini Diamond yes kasema
Kamuulize yeye sasa. Kamuulize yeye.
Yeye Zuhura amesema, yeye Diamond amemwambia
Yeye kamuulize yeye mwenyewe.
Zuhura.
Asijui na Zuhura mwenyewe kamuulize. Mimi sijui chochote.
Sasa si unazungumza kwa sababu wewe, kwa sababu clip kwani hujaiona ile mama?
Hata nikiona sasa nitasema, na wakati mimi sijamuona mtu. Hata kama nitaiona hiyo clip.
Kama amezungumza
Mimi hiyo si taarifa ya habari tu, unasikia mimi, unasikia, unasikiliza basi.
mpaka Diamond amezungumza kwenye mitandao, it mean kwamba labda pengine kuna mazungumzo ameshaanza kuzungumzwa awali.
Mimi sijamuona. Ningemuona ningekwambia, lakini sijamuona.
Mbona lakini hizi ahadi za Diamond zimekuwa mara kwa mara?
Sasa kamuulize mwenyewe sasa.
Wewe uwaga umuulizi?
Nimuulize wa nini?
Si unamuuliza kwani?
Nyie si ndo mnatuambia ving'ang'a anang'ang'ania anataka nini? Nimuulize wa nini?
Sio sisi, lakini Zuhura naye alizungumza.
Haikunihusu. Kampa ahadi nani?
Sasa amezungumza wakati siku
Si yeye mwenyewe, si hadithi za Alfu Lela Ulela au za Abu Nuwasi, lakini mimi hajanipa ahadi wala hajampa ahadi mtu. Mimi sijaiona hiyo ahadi yake.
Kama unamwambia anaimba kwenye stage, kwa nini usio unamwambia na haya pia kwenye anavyokuwa na perform asia mambo ya ndoa?
Anaimba kwenye stage vipi? Nimwambia nini sasa? Imenuhusu nini mimi?
Sasa yanakuhusu.
Kwani naolewa mie? Mimi nitamwambia nataka kunioa mie ndo nitamwambia. Lakini mtu ana mambo mengine hayo siyajui mimi nikaingilia katika yamenihusu nini? Umeona akiniambia au umeniona?
Zuhura ulikuwa naye juzi, tumemwona umejirekodi naye ile clip, labda pengine
Ndio mwanangu naye kila siku hata sasa hivi nakwenda huko kwake.
labda ukamuulize sasa kuhusu ndoa.
Nimuulize nini? Ndio itakuja pale, patakuja mtu tumekuja kumpoza mwanao, tutachukua mahari ataolewa. Mbona nikamuulize ndoa unaolewa lini? Kwani yeye ndo anatafuta mume, mume anakuja mwenyewe.
Kwa hiyo mwezi mtukufu tutarajii ndoa.
Asijui, Mungu ndo anayejua. Kila kitu kinakuja kwa uwezo wa Allah. Kila kitu, baraka zote zinakuja kwa mwenyewe Allah tunayemtegemea. Hakuna mtu, hakuna hizi hadithi za mdomoni ni hadithi za ufulela ulela.
Kile ambacho Na kapinga kabisa Diamond na Mwijaku.
Na nikapinga. Sasa kamuuliza.
Mama. Tulikuwa kwenye
So huyo ni Khadija Kopa, mama wa michambo, mama ya taarabu. Huyu akaja akasema ukiachana na yote wawe wanafanya kiki au kwamba ukiachana na yote wawe wanafanya kiki au wapo serious. Anasema ila huyu mama Khadija Kopa swala la mwanae kuwa na Diamond Platnumz ni kama halijampendeza hata kidogo. Yaani hapendi kabisa, ila ndo hivyo tu, hana namna. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, bora Kajala Masanja anaonekanaga anafurahia mahusiano ya mwanae, ila huyu bibi ana sijui anaisije yani. Yakasema kwamba mama anaumia yanayoendelea juu ya mwanae, hawezi kuwa na furaha. Yakasema pia kwamba halafu kutokana na yale mambo yanayomtokea binti yake, hakuna mzazi atapendezwa kuona vile, ila kwa Kajala Masanja na Marioo si mwingi wa kwamba ila Kajala Masanja Marioo si mwingi wa mambo na wala haingiliwi na familia wale wala kwamba wala mpenzi wake adhalilishwe kama ambavyo Zuchu anadhalilishwa.